Usiogope, mi rafiki yako, nataka chupa, la sivyo utakuja kupata shida katika maisha yako yote. Nataka chupa.
Unatisha mlango wa maajabu, mlango.
Nadhani umeuona upande wangu wa pili. Huyo ndo mimi. Nahitaji chupa. Nimeagizwa chupa. Kwa mdogo wangu umemfungia ndani ya chupa.
Bano binge baletaka kwingela hanyango nyango ngono yo kwa ajabu, watu wanastaajabu.
Ah, pita ndani.
Karidi, sijui mdogo wangu ana nini. Yaani ameniambia maneno makali na yenye vitisho ndani yake.
Maneno gani haya?
Da, natamani ningekwambia, ila nasubiri kwanza aje kumalizia kile alichoanza kuniambia. Lakini tuachane nayo.
Sasa kwa nini tuachane nayo? Wewe niambie tu.
Naogopa nisije nikakusababishia matatizo, nisije nikakuponza akakukuta ya kukukuta au yakanikuta mimi pia.
Ah, umesikia? Hakikisha jioni unafika mapema sasa unakuja.
Sawa, nitajitahidi kuwahi.
Poa, baadaye.
Halafu mpenzi wangu, mimi sasa hivi nataka kuja kuishi kwako. Haijalishi umemwambia kaka yako au la. Iwe kwa dhiki, kwa raha, tutafarijiana hivyo hivyo. Mimi naondoka pale nyumbani na kuja kuishi kwako. Nimechoka kukaa pale.
Babe, najua kwamba unatamani sana kuishi na mimi. Hata mimi pia natamani tuishi wote. Lakini kwa sasa hivi kama unavyojua hali yangu haiko sawa.
Kuhusu hilo wewe usiwaze. Pale nyumbani nina akiba kama ya 300,000 hivi ambayo nimeidunduliza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tutaitumia hiyo katika kuanzia maisha.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Haya, kwaheri.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Ilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Roho ilijua,
Haya mambo mbona kama sielewi. Sasa kati ya huyu dada ambaye nimeonana naye baa na huyu niliyemwacha nyumbani, yupi ni Chichi sahihi? Mbona kama sielewi. Hapa kuna jambo hapa. Au nimuhusishe Khalidi? Huenda anaweza kanisaidia.
lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona.
Mganga Ngole, nimekuja leo, nashukuru sana kwa kazi yako ulionifanyia. Ile dawa ulionipa nimeifanya, nimeichoma na usiku pia nikachoma. Hivyo leo mume wangu kaja na kaniletea zawadi nyingi sana na kaniambia kila kitu. Nashukuru sana Mganga Ngole, nimekuletea na zawadi yako hii hapa.
Asante, japokuwa hukutakiwa kufanya hivi. Mimi ni mganga ambaye nasaidia watu wenye matatizo yao. Nimeipokea hii na nawatakia pia maisha mema.
Ila ukipata tena shida usisite kuja.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Ndige nene swela ela, ndige nene swela ela, ndige nene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu.
Aya.
O mama swela ela baba, swela ela mama, yinanga nguluvi.
Aha, kumbe wewe ndo mbaya yangu unayeniroga. Subiri nakuja. Begi lako hili hapa. Kuna mwanafunzi aliondoka nao. Ukijaribu tena kurudi hapa, nitakachokufanya utakaa usahau. Potea.
Mke wangu vai. Rusha roho. Cheki hata kuongea uongei. Kweli tumezozana lakini na mke wangu umezidi mdomo. Wewe unajua kabisa mjomba ana roho mbaya yule. Na wewe hapo hapo unajibizana naye. Ona sasa. Hata kula uli. Cheki umesizi kama mstimu. Ila usijali. Ngoja nikaongee naye, anaweza kukusamehe. Ila na wewe akikusamehe, na wewe usiondoke. Kaa hapa hapa. Sawa? Kuongea uongee.
Unatisha mlango, baba na mama mlango, unatisha mlango wa maajabu mlango. Oyo na malakacha akaleka itolo lya polisi bana.
Vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, kwema?
Fresh kama kaa.
Nashukuru Mungu, niambie.
Ni poa tu. Sema nini? Umezidi sana kujichimbia ndugu yangu. Yaani kikweli toka ile tukio lilivyokukuta, yaani umekopoa adimu kabisa hata kuonekana mtaani.
Ndugu yangu, unajua tangia ile tukio linitokee limeniumiza sana. Soja mke wangu nilimpenda.
Acha hizo kaka. Hawa wanawake sio wa kuaminika. Usijifunge fungie sana ndani, utapoteza sometimes riziki zingine za nje ya kutafuta. Tafuta pesa.
Sawa ndugu yangu, ndo kama hivi nipo mtaani hapa na zurura zurura. Ila hapa narudi zangu humu nikapoe kidogo.
Alafu nimekumbuka jambo moja. Hivi unakumbuka ile siku ambayo ulikuja kumfuata mjombako?
Lini?
Kuna siku ambayo ulikuja pale kumfuata mjombako nikiwa kwenye bodaboda.
Nishakumbuka, kijiweni kwako pale.
Yes.
Nakumbuka ndugu yangu.
Unajua kuna kitu ambacho mpaka sasa hivi bado kinajiuliza katika akili yangu. Japo ni siku zimeenda, ni muda tu. Hivi ile siku alivyokuja pale, alinipa ni shilingi 50 ama alinipa pesa ya noti?
Wewe kwani ulionaje siku ile?
Alinipa kama hela ya noti shilingi 10,000.
Sawa. Ile siku alikupa noti ya shilingi 10,000. Unajua tena watu wa vijijini wakiuza mang'ombe yao wanakuwa na pesa. Hivyo alikuja mjini kunisalimia mjomba wake.
Unajua hichi kitu kikweli kilinyima raha sana muda mrefu. Na ndio maana nilivyokutana nawe hapa, nimeamua nikuulize japo ni siku zimepita. Si unajua? Kwa hiyo hapa at least kidogo umeniambia, nimekuwa hata na amani katika moyo wangu. Maana niko siko sawa kabisa yani. Na hivi nimepigwa na mtu chuma ulete mwingine basi. Kama si mjomba wako basi kuna mtu nilimpakia chuma kanipiga pesa zangu zote.
Kuwa makini mjini hapa ndugu yangu.
Basi sawa, mimi acha nifike zangu kati hivi. Maana si unajua tena ile tunamshamsha miguu.
Basi sasa ndugu yangu, mimi acha nifike nyumbani mara moja.
Hapo wasema wache kujifungia ndani sasa unatoka toka.
Na poa poa.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuyaona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Nilijua Haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Roho ilijua. Niliona mwanga lakini si wa taa, nilisikia ndani ya moyo.
Wewe mtoto,
Hewa ya baridi ilipita bila upepo, na mlango ulinitazama bila macho. Sikugusa.
mbona huna heshima kwa wakubwa?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Najua unijui, lakini mimi namjua mpaka baba yako. Wewe ni mchawi, tena ni kachawi kadogo sana. Unajua nini? Mimi nilianza kama wewe, au labda wewe ni mkubwa. Kwa hiyo nakwambia uchawi hauna faida. Lakini unajua ukiwa mchawi huwezi kuolewa wala kuzaa,
Kwa nini?
kwa kuwa utamuua mumeo wa kwanza unayempenda, pia utaua mwanao wa kwanza na wa mwisho. Uko tayari kuendelea kuua? Hutouona ufalme wa Mungu. Hivi ushawahi kuona faida ya uchawi? Hakunaga faida ya uchawi zaidi ya kudhalilika na kuikosea jamii. Sawa, waweza kwenda.
Bano binge baletaka kwingela hanyango nyango ngono yo kwa ajabu, watu wanastaajabu, bange balingela ulobashika baubona maajabu, bange bingela ulobashika bayobona mauzauza ashoka.
Mganga Ngole, nimerudi kusema asante. Ile dawa ulionipatia nilifanya vile ulivyonielekeza. Baada ya hapo ni kweli nilimuona mbaya wangu. Kwa hasira nilizokuwa nazo nilishindwa kuvumilia maneno ulioniambia. Niliongea maneno mengi sana. Baada ya hapo nilimpa begi lake na kupotea ndani ya macho yangu.
Usijali, haina haja ya wewe kushukuru sana. Japokuwa sitaki kukulaumu kwa hicho ulichokifanya, kumuongelea maneno mengi. Usijali kwa hilo, kwa sababu hata sisi waganga hizo dawa ambazo tunakuwa tunawatibia nyinyi huwa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Na kuhusu hiyo dawa niliyokupa ya tambiko, itakusaidia maisha yako yote.
Mimi niseme asante sana.
Karibu sana. Usiache kufuata ambacho nimekushauri na kukwambia. Ila kuna kitu nataka kukwambia. Acha kabisa kujihusisha na vitu vya watu. Binadamu ni wabaya.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya vile unavyonielekeza.
Ndige nene swela ela, ndige nene swela ela, ndige nene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu.
Karibu.
O mama swela ela, baba swela ela.
Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, umekuja lini mjini? Hujatoa taarifa?
Mbona nimekuja muda mrefu sana, niko hapa.
Sawa sawa.
Ila kuna mazungumzo nataka tuongee mimi na wewe.
Sawa mama mdogo, twende nyumbani.
Nyumbani hapana.
Kwa nini mama mdogo?
Kwa kuwa Mkuza yupo huko, siwezi kufika kwako.
Mama mdogo, unataka useme mjomba kwa nyumbani huwezi kufika?
Ndio maana nimekwambia kuna mazungumzo nataka tukaongee.
Sawa basi twende pale tukakae.
Sawa.
Sawa.
Kabwa,
Oa.
nimefika tukamalizie ile dawa.
Okay, basi sawa, tuende tu ndani.
Kumbe ndivyo ilivyokuwa. Na ndio maana alinipeleka kwa mzee mmoja anaitwa Amimu.
Mimi wewe namjua.
Vizuri kama unamjua mama mdogo, ila mimi nilikataa aliponiambia anahitaji kunifundisha uchawi.
Sikia mwanangu, nikwambie. Wewe bado kijana mdogo sana.
Hayo mambo ya uchawi hayakufai. Unaweza ukapoteza watu wako wa karibu sana, alafu mwisho wa siku ikawa chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaniona mimi mama yako nimetenda mabaya sana, ila kwa sasa najaribu kutenda wema ili hata siku nikifa Mwenyezi Mungu aweze kunipokea vizuri.
Sawa mama mdogo. Mimi nifanye nini sasa hapo?
Hapo cha kufanya, mwambie mjomba wako mimi sitaki uchawi. Na pili, kwenye mfuko wake wangu kuja nao au chini ya mto kuna pembe. Nenda kachukue hiyo pembe, nenda kaitupe mbali sana au ichome moto. Hapo tutakuwa tumemaliza vitu vyote vya uchawi ambavyo nataka kukupa wewe.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Ila subiri. Kuna dawa hii. Umeona hii dawa?
Ndio.
Kabla hujashika hiyo pembe, unatakiwa ujipake mwili mzima. Kwa sababu hii dawa inakata harufu ambayo mkuza hawezi kujua uko wapi. Sawa?
Sawa mama mdogo. Nimekuelewa mama mdogo, nitafanya kama ulivyosema.
Sawa, fanya hivyo. Nadhani mimi kesho naweza nikaondoka kwa kuwa mishe zangu zinakaribia kuisha. Na kusubiria wewe tu ukamilishe ili niweze kuondoka.
Basi sawa mama mdogo, mimi acha niende.
Sawa, nenda.
Ah, sawa.
Unatisha mlango, baba na mama mlango, unatisha mlango wa maajabu. Unatisha mlango, baba na mama mlango, unatisha mlango wa maajabu mlango. Oyo na malakacha
Yule mama amejuaje kuwa mimi ni mchawi? Ametokea wapi na amemjuaje baba yangu? Ila ni kweli alichokisema, uchawi hauna faida. Nifanye nini niepukane na hili? Okay, sawa, hapa kuna namna nifanye.
bano binge baletaka kwingela hanyango nyango ngono yo kwa ajabu, watu wanastaajabu